Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya maneno ya wahenga ambayo tuliweza kuyasikia katika kipindi cha nyuma, wahenga wenyewe wanakuambia unalala masikini unaamka tajiri. Hatimaye siku ya leo tumeweza kumshuhudia moja ya makocha ambao wameweza kupata kazi katika timu bora katika nchi ya Tanzania, ambapo kocha huyu aliweza kutua nchini Tanzania kwa ajili ya kujiunga na Mtibwa Sugar kutokea kule katika mkoa wa Morogoro. Lakini baada ya kujiunga na miamba ya soka ya Mtibwa Sugar, unavyoambia Thierry Hitimana mwenye umri wa miaka 42 siku ya leo ameweza kutangazwa kama kocha msaidizi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Simba Sports Club wameamua kumsajili kocha huyu kutokana na sheria ambazo zimewekwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, ambapo tumeweza kushuhudia taarifa kutoka CAF zinasema hivi: shirikisho la soka Afrika CAF limetoa orodha ya makocha ambao hawataruhusiwa kukaa kwenye benchi kwenye mechi za mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho Afrika, wanapaswa kukaa jukwaani. Kwenye hilo orodha yupo kocha wa klabu ya Simba Didier Gomez Da Rosa ambaye anatakiwa kukaa jukwaani wakati mechi za CAF Champions League zikiendelea kutokana na kukosa leseni ya UEFA Pro ambayo ni sawa na CAF A. Didier Gomez Da Rosa ana leseni ya UEFA Diploma A na inatakiwa UEFA Diploma A Pro ili aweze kukaa sehemu ya benchi la ufundi la Simba Sports Club. Sasa baada ya taarifa hizo tunaona shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF waliweza kupewa taarifa hizo, na siku ya leo tumeweza kushuhudia Simba Sports Club kupitia kwa Henry Kamwaga waliweza kuthibitisha kwamba kocha huyo ndio taarifa wanazo, lakini kwa upande mwingine atakaa katika benchi la ufundi la Simba Sports Club. Hii imekaaje? Baada ya kikosi cha Simba Sports Club kumsajili Thierry Hitimana kutokea katika nchi ya Rwanda, ambapo alikuja kujiunga na miamba ya soka ya Mtibwa Sugar nchini Tanzania. Unavyoambiwa kwa sasa Hitimana kimataifa atasimama kama kocha mkuu, huku Didier Gomez Da Rosa atasimama katika benchi, atakuwa kocha msaidizi wake. Kwa hiyo tunaona Hitimana anakuwa kivuli cha kocha Didier Gomez Da Rosa kimataifa. Na katika ligi kuu Tanzania bara, basi ifahamike kocha Didier Gomez Da Rosa atasimama kama kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club, huku Thierry Hitimana atasimama kama kocha msaidizi wa kikosi cha Simba Sports Club. Na kwa upande mwingine Suleiman Matola naye atakuwa miongoni mwa makocha watatu wanaokiongoza kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wameweza kutumia ujanja kidogo kimataifa, basi Didier Gomez Da Rosa atakaa kwenye benchi la ufundi kama kocha msaidizi, lakini maelekezo yote ataendelea kuyafanya kwa sababu tunaona hata makocha wasaidizi wanaruhusiwa kuchangia vitu wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha Thierry Hitimana siku ya leo ameweza kutambulishwa rasmi kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo ameweza kuandika hivi: tunajipanga kufika mbali zaidi kwenye michuano ya mwaka huu na kuimarisha benchi letu la ufundi. Tumemteua Thierry Hitimana mwenye umri wa miaka 42 kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Simba Sports Club. Karibu kwenye timu bora nchini, kocha Hitimana. Ni maneno mazito kutoka katika klabu ya soka ya Simba. Na ifahamike kuwa kocha Didier Gomez Da Rosa kwa sasa yupo katika mafunzo ya online akiendelea kukamilisha kisomo chake, kwa sababu kwa sasa kinachotakiwa kwa sasa ni aweze kuongeza elimu ili aweze kuitumikia Simba Sports Club kama kocha mkuu, na unavyoambiwa ameanza kusoma kozi tokea muda, kwa sababu tumeweza kushuhudia baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club wameweza kusema kwamba kocha Didier Gomez Da Rosa alijua ili mapema na tayari alishaanza kozi online, ambapo kupitia kwa baadhi ya viongozi wa Simba Sports Club wameweza kufunguka maneno hayo, ambapo tunaenda kujuza moja ya viongozi ambao wameweza kufunguka swala hili ni kiongozi Ezekiel Kamwaga, ni afisa habari ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa upande wake ameweza kusema kwamba walilijua hili tokea muda na kupitia kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi basi waliweza kumpatia mafunzo ya online kocha huyu, na mpaka sasa anaendelea kufanya mafunzo yake online. Bila kusahau tumeweza kumshuhudia mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, naye pia amesema kwamba ujio wa taarifa hii sio mpya kwao kwa sababu walijua tokea mwanzo. Murtaza Mangungu anasema hivi: hatujashtushwa na taarifa hizo kwani ni muda tuliarifiwa na kocha Akachukua maamuzi ya kusoma kwa njia ya mtandao online. Tunaamini hadi mchezo wetu unachezwa kocha atakuwa ameshamaliza masomo. Ni maneno mazito kutoka kwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Murtaza Mangungu. Lakini kwa upande mwingine ndio hivyo, Simba wameweza kumtambulisha kocha mpya Thierry Hitimana ambaye atasaidiana na kocha Didier Gomez Da Rosa, ambapo katika ligi ya mabingwa barani Afrika Thierry Hitimana atasimama kama kocha mkuu huku Da Rosa atasimama kama kocha msaidizi. Kwa hiyo Da Rosa atatumia kivuli cha Thierry Hitimana. Na katika ligi kuu Tanzania bara Thierry Hitimana ataendelea kubaki kocha msaidizi na Suleimani Matola, huku Didier Gomez Da Rosa akisimama kama kocha mkuu. Dondosha maoni kutokana na mbinu ambayo ameitumia klabu ya soka ya Simba kumsajili Thierry Hitimana. Unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.